Tunataka kujihakikishia kwamba je, yale ambayo alikuwa anayasema hapa Dodoma yamo au sio bana? Na tumeambatana na media nyingi sana.
Vya
Magonjwa.
kama virus au virusi vyote viweze kufa ili kusudi tubaki na nguruwe ambao ni salama. Sasa nguruwe waliobaki sasa hivi hapa shambani kwetu za Mahero Dodoma au kijiji cha nguruwe au kwa Mr.
Kwani wewe Mr. Manguruwe ni salama?
Manguruwe. Nguruwe wote ni wasafi, wanaoshwa vizuri, hakuna nguruwe hata mmoja ambaye ana ugonjwa wote wala changamoto. Mnaenda kuwaona sasa hivi. Hapa tuna nguruwe maelfu ya nguruwe, na tuna nguruwe ambao wengine ni warefu, wengine wana urefu sawa na gari yangu aina ya Range Rover ambayo nimenunua mpya zaidi ya milioni 260.
Range Rover ulionunua mpya. Nitaka nishangae kama asimention Range Rover. Bwana, nadhani cha msingi na cha muhimu, pia serikali ipo ambayo inaangalia kama wanatokea watu wanafanya vitu kwa ajili ya kuwatapeli watu na vitu kama hivyo. Serikali ipo inaangalia. Nisikia mtu Mr. Manguruwe anafanya promotion na vitu kama hivi. Sisi tumekuja kama hivi tumeona nguruwe kweli wapo. Na sisi unajua ni watu ambao ni viherehere wa serikali. Kija kuangalia hamna nguruwe, naenda kuambia jamani, kule nguruwe hakuna. Huyu mzee ni muongo, anatengeneza mazingira ya kuwaibia watu fedha zao. Lakini tumeona nguruwe wapo. Kwa hiyo kama ni nguruwe wamewekwa kama chombeza, tutaona. Kwa sababu lakini naona mabanda ni mengi na mengine yanatengenezwa, lakini mifumo ya kisasa imefungwa kwa ajili ya system ya kuwalinda nguruwe. Kwa kusema hayo machache, Watanzania karibuni Bahi kwa Mr. Manguruwe, mpate nguruwe wa kisasa kwa ajili ya chakula, lakini mpate nguruwe wa kisasa kwa ajili ya kufuga na kujipatia faida. Milioni 1 kwa ukiweka milioni 10, tafsiri yake utapata faida milioni 8. Kwa sababu bwana, that is very simple.
Ndio.
Kwa kusema hayo machache, Mr. Manguruwe, sema nguruwe.
Mr. Manguruwe.
Sema ilia kama nguruwe. Ilia kama nguruwe.